Na hujambo mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube online channel kama Fahamu Zaidi Channel. Hii leo tumetembelea katika eneo la Mbezi Shule ambapo kumekuwepo na tukio maalum lililoandaliwa na Thamani Yangu Initiative, tukio ambalo wameliita kama Thamani Yangu Children Talent Discover 2023. Tukio hili limelenga kuweza kuonyesha vipaji mbalimbali walivyonavyo watoto, na kupitia Fahamu Zaidi Channel utakwenda kufahamu mengi sana yaliyojificha kuhusiana na Thamani Yangu Initiative pamoja na programu ambazo wamekuwa wakiziendesha za kuweza kugundua ama kuibua vipaji vya watoto. Utakuwa nami Justin Kosan.
Ainyoshe njia yako, atainyosha njia yako. Ina mabonde, una wasiwasi, hofu na mashaka, unahisi moyoni kama Mungu kakuacha, maana naona hausogei.
Pamoja na wagonjwa wote mnapona kwa jina la Yesu.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, kama nilivyokuahidi kwamba tutakwenda kuzungumza na CEO wa taasisi ya Thamani Yangu Initiative ili aweze kutueleza mambo mengi sana kuhusiana na hii taasisi, lakini pia mwendelezo wa programu ambazo wamekuwa wakizifanya katika kuibua vipaji vya watoto mbalimbali. Karibu sana Madam CEO.
Asante.
Pengine kwa faida ya mtazamaji, kwa majina yako yote.
Naitwa Sylvia Sostenes, ni mwanzilishi wa taasisi ya Thamani Yangu Initiative. Taasisi hii iliundwa mwaka 2020 na ilisajiliwa mwaka 2020. Tamasha hili limeanza mwaka 2019 na sasa hivi huu ni msimu wetu wa 4. Tunaadhimisha tarehe kama hizi kwa sababu tumo ndani ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Na Thamani Yangu Initiative ni shirika ambalo linajihusisha kutetea haki ya mtoto na kuhakikisha kwamba mazingira yoyote yanayomfanya mtoto awe salama yanakuwa ni sehemu yetu na unakuwa ni wajibu wetu. Lakini pia ni sehemu ambayo ni ya kupaza sauti kuwakumbusha watu kwamba haki ya mtoto ni wajibu. Yeah.
Sawa, katika msimu wa 4 pengine mpaka sasa hali ikoje? Mwendelezo wa hizi program mpaka sasa hivi ukoje?
Mwendelezo wake ni mzuri kwa sababu kama tumeweza kuanza na mpaka sasa hivi tunaendelea, matumaini yapo ya kuendelea zaidi na zaidi, kwa sababu tunaiona tofauti ambao ni tofauti nzuri, kwamba mapungufu ambayo ni ya mwaka uliopita sio mapungufu ya mwaka huu. Kwa hiyo kila msimu una zama zake. Yeah.
Sawa, na pengine idadi ya watoto na mwamko wa wazazi ukoje katika siku ambazo zinavyozidi kwenda pengine?
Okay. Mwaka 2019 tulikuwa na watoto 19 tu katika vipengele vyote. Lakini mwaka 2021 tulikuwa na watoto 24 kwenye vipengele vyote. Mwaka jana tulikuwa na watoto 25 kwenye vipengele vyote. Mwaka huu tumekuwa na watoto 31 kwenye vipengele vyote. Tukija kuangalia msimu uliopita, watoto walikuwa ni wengi kuliko wazazi. Lakini msimu huu tumepata nusu kwa nusu. Ina maana kwamba kulikuwa na uwiano, sio nusu kwa sababu kuna mzazi mwingine amekuja na watoto wawili, mwingine watatu, lakini uwiano upo kati ya wakubwa na wadogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba mwitikio wa wakubwa ndio ridhaa yao watoto kuweza kufika kuwa wengi zaidi kwenye tamasha hili.
Na pengine huwa mnatumia programu gani kuhakikisha kwamba mnaweza kuwapata hawa watoto na kuweza kuwafikia wazazi, kuwashawishi ili watoto washiriki katika hizi programu?
Imekuwa ni kazi sio ndogo. Ni kazi ambayo sio ndogo kwa sababu tunatumia majukwaa ambayo ni ya wazi. Kwanza tunatumia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na WhatsApp status. Lakini pia tunafanya kutembelea mashuleni. Kwa hawa ambao watatupokea ndo wanaopata fursa. Watakaotia ngumu ndo hivyo wanakuwa wametunyima fursa, wamewanyima watoto fursa. Kwa hiyo tunatumia njia hiyo.
Sawa, tumeshuhudia ni mara ya tatu mfululizo umekuwa ukimwalika Irene Kamugisha kuwa kama mgeni mwaliko ama mgeni rasmi. Nini siri ya pengine nini siri yake ama ana kitu gani tofauti na watu wengine ambacho kimekuwa kikuvutia kuweza kumwalika?
Ni kwamba ana interest pia ya watoto kwa ninavyomuona mimi, labda kama yeye hajui, ana interest ya watoto, lakini ni mtu ambaye anakutana na jamii kwa wingi zaidi. Lakini dada Irene Kamugisha ni simu moja. Yaani sijui kama ni kwa simu yangu tu, lakini mimi naona nikimpigia wakati wowote, iwe usiku iwe mchana, Anapokea simu mara moja na nikimwambia kitu anakipokea kwa uzuri zaidi. Ehe.
Sawa, tumeshuhudia vipaji mbalimbali vya watoto, wapo ambao wanajua kudance, wapo ambao wanajua kuchora, wapo ambao wanajua kuimba na wengine wanaweza kuzungumza mbele ya public pengine. Mara baada ya vipaji hivi kutokea, imeshaisha hii hapa sasa. Huwa mnafanya mwendelezo gani kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na vipaji vyao na pengine vina maintain pale pale vilipo?
Tunaendelea kuwa nao kwenye semina mbalimbali ambazo tunazifanya ofisini kwetu sasa na kuwatangaza. Kwa mfano ikitokea vipindi ambavyo ni vya watoto, tunawaunganisha na hao watu wanaenda nao. Ikitokea fursa ambayo inaendana na huyu mtoto, tunawapeleka wanaendana nao. Kama ambavyo mmeweza kushuhudia, kuna baadhi ya wadau ambao wamehudhuria wanatoa fursa zinazoendana na kitu ambacho wanafanya watoto. Kama mtu anaimba na ana fursa ya uimbaji, wanawashirikisha kwenye nyimbo zao na kwenye majukwaa yao. Na wale ambao wanazungumza mbele ya hadhara, kwa mfano mshindi namba 1 aliyezungumza mbele ya hadhara ni mtoto ambaye ana uwezo wa kusimama hata kama ni shuleni kwenye majukwaa ambao ni ya mahafali, ana uwezo wa kuzungumza akapresent vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni hatua. Yeah.
Sasa pengine kuna watoto ambao tayari mlianza nao msimu uliopita mpaka sasa hivi wapo pazuri.
Kabisa wapo, na mfano mzuri ni Rebecca Stanley Muna ambaye alikuwa ni mshiriki kwenye tamasha letu la kwanza na alikuwa kwenye kipengele cha kuimba. Lakini kwa sababu watoto wanajitafuta, wanaangalia ukurasa upi wanaweza kuandikika vizuri, ameweza kugundua kwamba anaweza kufanya kitu kingine zaidi. Yeah.
Sawa. Umekuwa ukiongoza hizi program sasa, kama ulivyosema kwamba ni msimu wa 4. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo na pengine bado unakutana nazo hadi sasa?
Changamoto ambayo ni kubwa zaidi ni uelewa wa wazazi. Bado hatujapata platform ambayo ni ya kusimama na kuangalia kwamba ni kwa namna gani wazazi tunaweza tukawapenyezea hii fursa. Lakini pia hatujapata watu ambao ni wadau wa kusema kwamba hiki kitu tunakiwezesha kiweze kwenda mbele zaidi. Aidha kama ni wadau wa serikali ama ni binafsi, bado hatujafikia hiyo hatua. Japo tunatamani na tunaendelea kutafuta namna ambao tunaweza tukapatana nao. Na namna mojawapo ni kama nyinyi Fahamu Zaidi Channel mnavyotufikia, ina maana kwamba tunaweza tukafikia wadau wengi zaidi, kwa sababu wanaoangalia vipindi vyenu ni wengi kuliko ambao tunaweza kuwafikia sisi. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo pia. Yeah.
Vipi kuhusiana na wawekezaji ama sponsors ambao je, kwa mwaka huu ukoje? Miaka iliyopita na hadi sasa ikoje?
Kwa mwaka huu imekuwa ni wamekuja kwa idadi ambao wamekuja na wameweza kutushika mkono zaidi, kwa sababu wasingekuwa wao pengine tungeendelea kusema tutafanya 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 tukipata au la, lakini wametusapoti tumeweza kufika. Lakini ni matokeo ya mwaka jana, mwaka juzi na mwaka ule mwingine uliopita. Yeah.
Sawa. Nini wito wako sasa kwa wazazi ambao wanakutazama na pengine wanatamani nao waweze watoto wao wapate fursa ya kuweza kufika hapa? Nini ambacho unawaambia?
Nawaambia tu kwamba malezi ni mchakato, na ikitokea kwamba kuna watu ambao wana nia njema kama Thamani Yangu Initiative, wasisite kujumuika na sisi kwenye chochote ambacho tunawashirikisha. Thamani Yangu Initiative ni jukwaa ambalo ni salama sana kwa ajili ya mtoto. Yeah.
Shukrani sana madam.
Karibu.
Asante sana.
Hapo makofi, makofi, twende Orlando, twende tena Orlando, we twende, we twende. Jaji, unaona vitu? Twende, we twende, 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 ti ti ti,
Daddy, me I want to party.
twende.
Daddy, me I want to party. I'm crazy for you, oh my God. Oh, I'm crazy for you, oh my God. Oh, I'm crazy for you.
Rakata rakata rakata, rekete rekete rekete, rikiti rikiti rikiti,